Kwa jana Mwijaku alikuwa na press, waandishi wakamuuliza Mwijaku kuhusu hiyo kauli aliyotoa, kwa nini alitoa hivyo. Kwa Mwijaku ndo akasema walishawahi kuzungumza na Khadija Kopa, na maana aliandika hivyo kwamba amesema mtoto wake ataolewa. Kwa anashangaa baada ya kusema unahisi ndoa ni kitu cha msingi sana. Mwijaku ile post I think ni ya Bongo5 akaiposti kwake, na baada ya kuposti kwake akaja Khadija Kopa. Of course mimi ndo nilitengeneza ile, akaja Khadija Kopa kaandika, mama yako nani? Mama yako aliyekuzaa peke yake, maana ndo unamheshimu. Mwanamke mwingine yeyote humheshimu. Wewe achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaika nalo kwa kutukana watu, kukuwadia watu, kuombaomba kwa design yake, kujipendekeza na wenye pesa na ni. Sasa nisiende sana kwa sababu I think mmeziona sana. Alafu baadaye Zuchu ndo akaja kusema, akamwambia Mwijaku, usitie huruma kaka, hupokei simu zangu ila ujumbe umeupata. Huyu mwanamke ni Mungu wangu wa dunia. I will do wherever for her. Hajawahi kukukosa, kutwa unamsakama na ukiona sikujibu, njia yako pekee ni kumwattack mama yangu. Wallahi thumma wallahi, nimekustahimili kama ungenisema utakavyo, sio ukae ukamkere mama mwenye umri sawa wa kuwa mama yako. Wewe uli mkamilifu sana, na kama usemavyo watoto wake yeye si wakamilifu, sio ndio? Nadhani ni kuwa sahihi wewe kwenda kupigania haki hii sehemu husika, utetee vizuri hoja zako. Huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au ni sijui mnamuonaje, ilhali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi. Kwenu hakuna wazinzi. Hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamuongelee mama yangu kwenye press. Wallahi, I will use every single pain in my account. Pay, I think pain. Wallahi, nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokueka, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfate. Wallahi, nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Hiyo ni kauli ya Zuhura Othman au Zuchu kuhusiana na kauli ya Mwijaku aliyoitoa. Kuna scenario ziko mbili. Kwanza scenario ya dini, pili ya yeye Mwijaku kama Mwijaku. Ya dini kivipi? Dini inasema wakumbushe. Umeshakumbusha. Sidhani kama kulikuwa na haja ya wewe kwanza kujibishana na mama Khadija Kopa. Ni mtu mzima sana yule. Sana. Yaani hiyo inatupa picha ya kujua Mwijaku, Mwijaku sio mtu mwenye busara. Umeshakumbusha kwa upande wa dini. Kumbusha alafu wewe nyamaza. Na tena ukiwa unakumbusha, hakikisha wewe huna mapungufu. Na ndio maana ile mahakama ya nini ya kadhi ile ilishindwa kufanya kazi, kwa sababu atakayetakiwa kuja kutoa adhabu kwa Muislamu mwenzake yeye asiwe na dhambi. Nakumbuka nimesahau hadithi, alipelekwa mtu mwenye makosa kwa Mtume Muhammad, akaambiwa, wakamwambia Muhammad, sikumbuki, mtanikumbusha Waislamu, huyu kafanya kosa, anatakiwa kuadhibiwa kosa lake, apewe adhabu fulani. Lakini Mtume alichofanya akawaambia hivi, yoyote anayejiona hana kosa amwadhibu, anayejiona yuko sahihi, yuko safi, binadamu safi, nenda kumwadhibu. Hakuna mtu aliyonyanyuka hata mmoja kwenda kutoa adhabu kwa yule mtu ambaye alikosa. Kwa sababu gani? Kama unataka kukosoa watu vile, uongee vyote vile, hakikisha wewe msafi basi. Sisi watu wa dini tunawajua, mzee wangu. Watu wanaojua dini tunawajua. Huyu mtu kweli ni mtu wa dini. Mwijaku sio mtu wa dini, bali umesoma dini. Umesoma baadhi ya vifungu, mistari, Qur'an na nini, ila sio ni mtu wa dini. Kwa mwisho wa siku hii ni scenario ya kwenye dini. Scenario ya pili, wewe vinakuhusu nini? Aya basi, ili Zuchu angekuelewa, akuelewe au na Mama Khadija Kopa, wewe ni nani kwao? Mtu wa kawaida tu. Unakuwa serious sana mzee wangu. Vitu vingine unakuwa serious sana mpaka watu wenyewe wanashtuka ambao wana makosa hayo. Kwa hiyo ukitaka kumkosoa mtu, wewe yu salama, wewe uko safi. Kama hauko safi, anza kwanza kujitakasa wewe. Anzia kwako kujitakasa wewe pamoja na familia yenu kuzunguka.
Ili hata mtu unayemkosoa atatolea mfano familia yako na kuzunguka. Huyu ana haki ya kunikosoa kwa sababu yeye amefanikiwa kwenye 1 2 3 kwenye familia yake. Kwa hata kama akinikosoa nitamsikiliza kwa sababu amefanikiwa kwenye jambo fulani. Kwa unakuta wewe unamkosoa mtu amefanya makosa, amefanya zina, amefanya nini, halafu watu wenyewe wanakufahamu wewe ni mtu wa zina, ama mtu wa makosa, mtu wa nini. Kwa sidhani pia hata kama ni kumuonya mtu ni kudhalilishana. Mimi nahisi kama ni kutoa usia kumuonya mtu, kuna namna lazima utumie busara. Unamfuata, unamtumia message. Lakini hivi kwa sababu ni vitu vya trending, vitu vya kutaka vitu mitandaoni, ndio maana unatumia mitandao. Lakini je, wewe unahisi umefanya sahihi kumdhalilisha mtu? Hata olewa, mimi familia yangu imenyoka, mimi hutaona mtoto wangu afanye. Wewe una binti bro. Una binti. Yaani kuzaa sio shida. Shida inakuwa kwenye malezi hapa. Hapo kwenye kulea sasa ndio kwenye mtihani. Alafu binti yako bado mdogo. Atakuwa mkubwa tu. Atakuwa mkubwa bro. Utakuja kuona aibu sana. Yaani vitu vingine ambao havikuhusu. Unakaa kimya tu. Kwani Zuchu anajulikana na Mwijaku peke yake? Watu wengi sana wanamjua Zuchu. Kwa nini watu wengine wasiongee wewe uongee? Yaani kwa nini unamkosoa mtu kumwonyesha kwamba yani huyu ndio mtu wa motoni moja kwa moja, wewe mtu wa peponi? Kwa nini bro? Una uhakika gani? Wewe umeangalia kitu cha msingi choke. Umemwasa mtu. Mkumbushe mtu mwenye ukumbusho, yeye ataamua kuchukua au kuacha. Haina haja ya kuanza kujibishana na mama wa watu. Yule ni mama wa mtu bro. Even wewe kama mama yako anakuuma ukiona anatukana na mtu fulani, hata huyu kuna watu namuuma. Ana watoto ambao watoto wanaumia pia. Mama yao, mama. Bro, mama ni kitu kingine. Even mama yako kama ana makosa, sidhani kama unaweza kufika mbele ya watu ukasema mama yangu ana makosa sana. Utamtetea vyovyote vile. Hata kama ana makosa utamtetea. Kwa hicho ninachokizungumza na Khadija Kopa, yani ni aibu sana Zuchu angeamua kukaa kimya nyamazie. Ingekuwa ni ujinga sana Zuchu kafanya. Hilo ni kosa Mwijaku. Umekosea sana. Yaani tena kuna haja ya kumwomba radhi mama Khadija Kopa kwa hicho. Ipo haja. Dini ni sahihi. Dini hairuhusu hivyo ulivyofanya wewe. Hairuhusu hivyo. Kuna namna ya kumwambia mtu. Kuna namna ya kumpa mtu ushauri. Kuna namna ya kumwasa mtu. Sio kwa kumdhalilisha. Yaani mtume leo anawafundisha watu tabia nzuri. Unajua wewe, yani wewe moja kwa moja motoni wewe, ila wewe itabidi ubadilike sana. Ila wewe makosa uliyofanya motoni wewe. Sidhani hata kama Mtume Muhammad ndio kawafundisha hivyo Waislamu. Na sisi katufundisha no. Namna ya kumwelekeza mtu kakosea. Utamuongoaje ili mtu anyoke? Huwezi kusema, wewe motoni wewe. Yaani wewe makosa kabisa hamna kitu. Bro, hii dini watu wangeifuata kweli? Ingekuwa iko hivi watu wangekuwa wanafuata dini. Kuna namna ya kumwambia. Alafu mistari ya Qur'ani sio ya kutajwa tajwa ovyo unavyotaja wewe bro. Sio kutaja, ndio maana hata Qur'ani yenyewe kuna sehemu za kusoma Qur'ani. Hairuhusiwi tu kila sehemu ukifika unaropoka tu Qur'ani. Unatumia mistari ya Qur'ani kwenye sehemu gani? Yaani unatumia mistari ya Qur'ani kwa ajili ya kumdhalilisha mtu? Hiyo haipo hiyo bro. Kwa kuna haja ya Mwijaku kumuomba Khadija Kopa msamaha, sio Zuchu. Mama yule. Yule ni sawa na mama yako kabisa, mtu mzima yule. Huwezi watu wanakuangalia unajibishana naye eti mimi niko sahihi, mtu wa dini. Dini gani brother? Watu wanaojua dini tunawafahamu. Hilo ni kosa. Kuna namna ifanyike mlimalize ile. Yule mama anabaki na kinyongo hapo. Kinaendelea kumkereketa miaka yote. Kwa sababu ya kauli yako moja tu ya kudhalilisha familia za watu. Huo ni udhalilishaji kwenye familia za watu. Kuwa na busara tu. Kama ni mtu wa dini basi tumia misingi ya dini kuelimisha watu. Sio kutukana. Sio kuwadhalilisha. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nyuma ya kamera ni Samiri. Tukutane siku ya Jumatano kwenye Recap na Mando.